Utafiti uliofanywa 2018 na afisi ya Global Civic Sharing Kenya ulionyesha kuwa ushiriki wa kijamii wa watu wenye ulemavu katika maeneo ya mashambani ulikuwa mdogo sana kutokana na ukosefu wa taarifa muhimu. Katika makala ya leo, msikilizaji, tutakuwa na wanachama wa kupigania haki za walemavu na tutakuwa tukiangazia kwa kina haki hizi za walemavu. Watu wenye ulemavu, masuala yao hayapewi kipaumbele katika serikali ya kitaifa na zile za kaunti, na mara nyingi wanaachwa kuhurumiwa tu, na si jambo ambalo linastahili kwa sababu wana haki zao eti. Na ndio maana leo siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu tunaangazia haki za walemavu. Ninao katika studio wageni watano in total, japo mmoja atakuja kwa njia ya simu, lakini kabla tuanze mazungumzo nao, nina mgeni kutoka Global Civic Sharing Kenya ambaye amekuja na wageni hao, na ningependa tusalimie kidogo, tusalimie tusikie vizuri.
Habari zenu wasikizaji.
Salama sana, uko salama?
Niko salama kabisa, nashukuru.
Jina lako?
Jina langu ni Winnie Limanye na mimi nafanya kazi na Global Civic Sharing vile tumesikia kama project coordinator, na siku ya leo ni ya muhimu sana haswa kwa walemavu na pia watu wengine. Kwa hivyo lengo letu kuu leo ni kuhamasishana kuhusu jinsi watu walemavu watajihusisha na hii maneno ya uchaguzi na kampeni kijumla. So lengo letu kuu ni kuhakikisha ya kwamba wana participate kwa hizi upcoming elections. Na kwa hivyo sitachukua muda zaidi, so ningependa tumakinike, tusikize kutoka kwa hawa watakaotueleza kuhusu hii maneno ya ulemavu, mambo ya uchaguzi. Tuko na IEBC, tuko na mtu kutoka NCPWD. Tumakinike zaidi ili baada ya siku ya leo, wakati elections zitafika, walemavu pia wataweza kujihusisha katika mambo ya elections. Asante sana.
Okay. Lakini kabla hujaondoka, Global Civic Sharing Kenya wanashughulika na nini haswa kwa jumla?
Global Civic Sharing tumekuwa hapa Kenya kwa muda. Uasin Gishu County tumekuwa kwa muda wa miaka 4 sasa, na tumekuwa tukifanya miradi tofauti tofauti na mambo na watu walemavu. Kwa hivyo tumekuwa tukihusisha jamii, tukiempower jamii kwa kifupi kuhusu maneno ya ulemavu, tukiwawezesha kujua haki za walemavu ni nini. Na kando na jamii, tunafanya kazi sana na hawa walemavu ili waweze kuparticipate na mambo ya kijamii kwa in full. So tumekuwa na miradi ya miaka 3 ya watu walemavu, na wakati huu tuko na mradi wa kufuatilia yale mambo tulifanya kwa ile miaka 3 iliyopita. Tume empower walemavu economically, lakini wakati huu tunataka wajihusishe sana na mambo ya elections.
Alright.
Yes.
Kule kwa IEBC unafanya kazi gani?
Mimi nasimamia uchaguzi, nafanyisha elections, na apart from elections tunafanya registration ya voters, tunawaandikisha. Kwa mfano tulikuwa tukiandikisha voters one month ago imeisha. Pia tunafunza watu, tunafanya voter education. Na pia tuna mambo ya political parties, pia wao tuna alliance na wao.
Okay.
Tunafanya nomination of candidates ambao tunawaingiza katika ballot papers ili waweze kuchangia katika uchaguzi, waweze kuparticipate.
Very well.
Yes.
Pia tuko na Wanja. Wanja, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Nawe unafanya na shirika gani, Wanja?
Asante kwa shirika, nafanya na shirika ya inaitwa Afrian ambayo tunafanya mambo ya vijana, sexual reproductive health. Lakini kwa sasa nimevaa kofia ya msichana karibu mama, msichana mama Mkenya ambaye ni influential pale kwa social media. Mi ndio niko na ile digital network inaitwa Hummingbird. Ndio nimeanzisha tu kupatiana story, kueleza vile mambo inaendelea, haki za agenda za watu wako na disability. So sasa hapo nimejitengenezea sauti na hiyo network imekuwa watu wanaipenda. Kwa sasa niko na kama watu 280,000 tunaongea mambo hapo, kutetea mambo kama hayo.
Nataka uitaje vizuri ili yule ambaye anasikiliza pale nyumbani aweze kuilike, kuifollow. Ni Facebook sana sana.
Ziko kwa mtandao yote ya Instagram, Twitter, Facebook.
At what?
Inaitwa @, alafu jina Hummingbird ambayo inaandikwa HUMMINGBIRD, alafu kuna ile plus kama ile ya kuongeza ile plus vile inaandikwa kama plus sign.
Hummingbird.
So Iko watu wanaijua, watu wanapenda kuongea na ongeanga maswala mengi mengi tu hapo.
Very good.
Yeah.
Asante, tarudi kwako baada ya muda mfupi. So Beatrice, umenieleza kwamba unafanya katika idara ya usajili wa wapiga kura kwenye IEBC. Sasa katika usajili uliopita walemavu walijitokeza vipi kwa maoni yako?
Asante kwa hilo swali. Katika registration ambayo ilipita mwezi wa Oktoba, tulipata kupata walemavu wamejitokeza. Singesema kwamba walijitokeza sana, lakini ukiangalia pia idadi ya watu wa kawaida vile walijitokeza ilikuwa low percentage. Kwa hivyo pia yao ilikuwa low, haikuwa kubwa sana. Lakini tulijaribu pia kuwatafuta mahali wako, tukawasajili.
Okay. Kwa nini hawakujitokeza vizuri kwa maoni yako?
Kuna wale ambao wana shy off. Tumeweza kupata kwamba kuna wale wana shy off from registration. Kwa hivyo wengine hawajitokezi, na pengine tuseme pengine wengine pia hatujui vizuri wako wapi. Kwa hivyo pengine hatukupata kupenya kwa wote ambao ni walemavu. Pengine sasa tukipata kujua wote wako wapi, pia tunaweza kupeleka zile registration machines mahali wako.
Labda Wanja tueleze kwa nini wana shy off ndugu zetu hao?
Asante sana kwa hilo swali. Kwa sababu nimekuwa pia nikijihusisha, unajua mtu ambaye anapenda media pia anapenda siasa siasa. Swala la kwanza ukichunguza sana, nikikumbuka wakati ya corona nilikuwa nafanya project na nilikuja kugundua hili swala la watu kujiandikisha kama wapiga kura inaanzia kukosa vitambulisho. Mimi Boni nilishtuka sana nikienda huko mashinani nakuta mtu mdisabled ako na miaka kama mingi lakini hana kitambulisho. Unajua vitambulisho sana sana ukichunguza ni kama watu wanatafuta kitambulisho, pengine amemaliza shule, anataka kwenda college, anataka kutafuta kazi. Lakini sasa ukiangalia jamii nyingi hapa Kenya, watu wengi ambao wako na ulemavu, wazazi wao au famili zao hawakuangi na plan na wao, kwa sababu tu haendi shule saa zingine, na hata akienda si ati anatarajiwa kupata kazi ama kwenda Nairobi kutafuta kazi. So unapata huyo mtu hata kitambulisho hana. Kwa hivyo mimi vile nilichunguza hii mambo ya kujiandikisha kama mpiga kura, kitu ya kwanza ambayo unahitaji ni kitambulisho. Kwa hivyo naweza sema kama hatuhamasishi wazazi kutafutia hawa watu vitambulisho, hiyo ndo kitu ya kwanza. Kwa hivyo hakuna vile watakuwa wapiga kura, kwa sababu kitu ya kwanza unahitaji kupeleka hapo IEBC ni kitambulisho. Kwa hivyo unaweza jiuliza mbona hawana vitambulisho? Kwa sababu wazazi wao ni vile tu huyu mtu anakaa ni kama hatawahi fanya kitu kwa maisha. Hakuna kitu anatarajiwa kufanya, atarajiwi kwenda college, atarajiwi kwenda kazini. Kwa hivyo sio mtu akona kitambulisho. Swala la pili pia nikichunguza hii mambo ya kujiandikisha upiga kura, unapata inafanyika kwa certain centers, mashule, maybe kwa IEBC offices in a particular county. Pengine inaweza kuwa rahisi pahali ka Nairobi, lakini ukienda kama county, tuseme county yangu ya kuzaliwa inaitwa Gatundu North, unapata hiyo county ukianzia hii mwisho kwenda hii mwisho ingine, tuseme ukianzia mwisho moja uko Lari, ukienda hii mwisho ingine uko Gatundu South. So unapata kama watu hawahusishwi kwa mambo ya kijamii ya kawaida kama kwenda kanisa, kwenda kwa camps kule kwa kambi ndio unasikia kuna sensitization, bado huyo mtu ameachwa nyuma. Kwa hivyo mi tukichunguza mambo ya uchaguzi lazima tuangalie jamii vile inabeba hawa watu, ni wananchi, kura yao inamata. Kwa hivyo ukiona mtu mwenye amedhalilishwa kwa jamii kwa mambo tofauti, hakuna kazi, hakuna shule, kuna uwezekano pia hata angaliwa kama mtu ambaye anaweza kupiga kura. Hata hivyo wanasiasa kwa sababu wanataka kura ya kila mtu, mi naona wakati ikifika tukiambiwa tujiandikishe tena, mi naona tu vile mwenzetu hapa wa IEBC vile amesema, sio lazima kila wakati sisi tunaenda kwa IEBC, IEBC pia wakuje kwetu.
Mahali mko ya.
Kwa hivyo naona kuna umuhimu ya hizi vikundi vikundi, CBOs, hizi to self help groups, wajue vile watalias, ndio ofisa kama wa IEBC akisema leo Thursday nitakuja kwenu, tupeleke hizi services kwa watu badala ya watu kwenda kuzitafuta.
Very well. Beatrice, sasa nyinyi kama IEBC mmeweka mikakati ipi kuhakikisha kwamba mnawahamasisha walemavu vya kutosha wajitokeze kupiga kura? Kwa sababu usajili umeisha. Sasa ni kupiga kura pale mbele.
Asante sana. Pengine ningependa kusema kwamba registration haijaisha kwa sababu mandate ambayo tumepewa ni katiba ni tufanye continuous voter registration. Kwa hivyo registration inaendelea, na ningependa kuwaomba watu wote walemavu ambao bado hawajapata kura waweze kujitokeza even katika our offices. Tuko every constituency iko na office ya IEBC.
Na wanaweza kujisajili pale. Lakini kama IEBC ningependa kusema kwamba tuko na policy ya kuinclude au walemavu katika mambo yote ambayo tunafanya kama IEBC. Katika kila activity sisi huwa tunaanza kwanza na kusensitize our stakeholders au washikadau wa mambo wa fulani katika IEBC. Kwa mfano kama tuna wakati wa registration, huwa tuko na forums tofauti. Tunafanya mikutano na watu walemavu, tunawaita, tunaita wakubwa wao, ndio pia wao wapeleke ule ujumbe kwa wale walemavu wengine ambao wako kule manyumbani. Kwa hivyo sisi huwahusisha. Hata kwa wakati huu IEBC imekuwa ikipartner na institutions kama KISE. KISE wana develop materials ya education, ya special needs education. Kwa hivyo IEBC imepartner na wao ndio tuweze kutengeneza flyers, voter education materials ambazo they can communicate to watu wa walemavu. Kwa hivyo kwa mfano kuna zile makaratasi ambazo zinatumiwa na watu ambao waoni, the visual impaired. Tuko na braille materials tunatengeneza ambazo pia wanaweza kutumia wakasoma wakajua vile IEBC inafanya. Kwa hivyo tunawahusisha. Na katika kila kongamano tunafanya siku hizi unapata tuko na sign language interpreters. So that kama tumewaita wale walemavu tuko na wao pale, wale hawasikii, wale ambao wako na hearing impairment, pia wao wanaweza kufikiwa kwa sababu tuko na sign language interpreters. So tuko na hiyo policy kama IEBC kuwa include katika kila activity. Kwa sababu katiba inasema wahusishwe.
Beatrice, ukiangalia wawaniaji viti mbalimbali wanaojitokeza, wengi ni wale wasio na ulemavu. Sijui kwa maoni yako, mbona walemavu wanaogopa kuwania ugavana, urais, useneta, ubunge na kadhalika? Kwa nini? Kwa maoni yako?
Kwa maoni yangu pengine ningesema ni ile kwamba kama vile mwenzangu hapa Wanja amesema, pengine hawahusishwi katika mambo mengi ambayo yanafanyika katika jamii. Unapata pengine kama kuna wakati wa elections ukifika, pengine hata wengine hawajui kama elections zimekaribia, maybe they are not sensitized that it is their right pia wao participate kama candidates. Kwa hivyo pengine tukiendelea na kusensitize, tukishikana na mashirika yale mengine, kwa sababu hata siku IEBC kwa wakati huu pia imetengeneza committee, walikubaliana kwamba wawe na committee moja na vile vikundi vya walemavu. Ndio hiyo committee iwe ndio platform ya kuzungumzia wale walemavu tofauti tofauti, manake pia wao wako katika mashirika tofauti. Ndio wakati kama huu wanaelezewa kwamba kuna siasa zinakuja, kuna elections zinakuja, na wako na right pia ya kujitokeza kama candidates.
Very well.
Yeah.
Wanja, at least ukiangalia this time round, unaona ni kama 2022 walemavu wameanza kuamka amka. Awali kidogo wako wanaamka kuwania viti mbalimbali. But imagine Reuben Kigame anawania urais akiwa na matatizo ya kuona. Mheshimiwa Tim Wanyonyi Wetangula ambaye anatembea na wheelchair pia anawania ugavana wa Nairobi. Na ukiangalia already tuko na mbunge maalum ambaye anaitwa Mheshimiwa Sankok.
Sankok. Yeah.
David Ole Sankok.
Yeah.
Yuko pale. Do you think ni mwamko mpya kwa walemavu?
Asante sana Boni. Ikifika mambo ya hizi viti za siasa, kitu ya kwanza ile tunajua ni ati watu huwa wanakuwa elected kwa hizi viti through the ballot. Ile ni ile napigia kura Boni, alafu kuna ile nomination. Ile ni ile una nominatiwa na chama yako ya siasa.
Unateuliwa.
Wacha tuangalie numbers. Mwaka wa 2017, okay, kulingana na katiba, kila county assembly, si Kenya tuko na county assemblies 47. Kila county assembly inafaa kuwa na watu disabled wawili, mama na mbaba. Kwa hivyo tukipiga hesabu ya haraka haraka, at least kila county assembly inafaa kuwa na 47 times 2, 94. 2017, kwa sababu hiyo ndio ile uchaguzi tunaweza ongelea juu hiyo ndio ilikuwa the most recent. Ukiangalia numbers saizi, counties 10 peke yake Kenya ndio ziko na watu wawili walemavu, baba na mama. Counties 17 ziko na mmoja mmoja. Counties 20 hakuna. Hizo counties 20, kwa mfano Murang'a, kwa mfano Nyeri, kwa mfano Nyandarua, kwa mfano zingine nyingi zenye pengine sasa sina hizo majina. Swali ni, ukisema kuwania viti, tunajua kwamba kuna kuwania viti kwa kusimama na kuna kuwania viti hii ya kupatiwa na chama.
Okay.
Swali ni, hizo viti zilienda wapi?
Na unajua hii ni mzuri kwa sababu hii tunaongea kuhusu facts. Kwanza kulikuwa na mambo ya unapata hii nomination list ikitengenezwa, kuna ukora, ukora fulani huwa inaendelea hapo katikati. Kwa hivyo tukichukua example ya mtu kama Tim Wanyonyi, tuseme yeye amejaribu, amejaribu ni kweli, lakini mtu mmoja. Lakini hii katiba ilikuwa imefikiria sana, ikasema kuna wale watu tu kwa sasa hawezi weza kusimama, lakini wacha ya chama yao ya siasa iwapatie nomination, at least wajijenge kidogo wapate sauti. Kwa hivyo tukiendelea kuongea na hii mambo ya siasa, mimi naweza penda kuhamasisha chama ya siasa ihakikishe imenominate, of which hata ina nominate kwa sababu hiyo ndio requirement ya law. Pengine hiyo siku nyingine tukikuja, kwa sababu leo sio siku ya kuingilia IEBC, hiyo siku pengine watatuambia ilikuwaje na iliendaje. Lakini mimi matumaini yangu ni kwamba tukifika 2022, hata tukitumia example ya hao wawili ambao wamefanikiwa, tuangalie numbers, ndio at least hata watu wakijaribu kuwania hizi viti, at least hizo 94 ambazo zimepatianwa kwa katiba ziko na ziko assured, kwa sababu haziuko, na nimewapatia tu hesabu na hii ni fact. Vitu zingine zenye inaweza kuzuia mtu asisimame siasa, tuseme kwa mfano kama mimi nikitaka kusimama huku kwetu, ni kwa sababu utafiti inasema Kenya kusimama kiti ya siasa, unakumbuka IEBC akisema sijui ni 20 million kiti ya MP, sijui 50 million, akaelezea kuhusu bei ya siasa ambayo iko juu. Alafu sasa
Walikuwa wanaelezea pesa ambazo unafaa kutumia katika kampeni.
Hiyo limit.
Yes.
Aha, tuseme ni hiyo 20 million. Lakini pia Boni, ukichunguza pia uangalie maisha ya walemavu wengi wengi tu ni wale watu ambao hawakupata masomo mzuri, kwa hivyo kazi sio mzuri, watu wengi wako kwa informal sector. Kwa mfano utafiti inasema kwa Sub-Saharan Africa wamama walemavu ambao wamesoma, mtu anaweza kusoma na kuandika ni 1% peke yake. Kwa hivyo hiyo inaelezea kwa nini pengine watu hawawezi kuwa na hiyo pesa. Na pia kitu kingine inazuia watu kusimama ni the nature of our politics, vile inakuanga na violence. Unajua ushaisikia hata wanasiasa wakiongea wanasema tutaonana, ni kumenyana, sijui nini, Mundu kwa mundu.
Mundu kwa mundu.
Sasa unaona hiyo yote ni kama siasa inakuanga threats, inakuanga ni kama tutadeal na wao.
Lakini ngoja na mimi ni kuchallenge Wanja. Unajua IEBC inaposema kwamba limit ni this amount of money, eh? It does not mean lazima utumie hizo pesa. You can even fail to use any money na ukampeni na uingie kwenye kiti. Do you think labda ni jamii haija embrace uongozi wa walemavu?
Lakini Boni, wacha tu tuulizane ukweli. Sasa nikiangalia tu siasa leo saizi umeita wamama hapa muongee. Hao wamama sasa ukikaa na wanasiasa vile wanaongeanga, wanasemanga huyo mama akikuja kwa mkutano wangu sahii ameacha ile kibarua angefanya. So hawasemangi ati wanataka kupewa pesa, wanasemanga ni kukurudishiwa ile yenye tungehustle siku ya leo. Kwa hivyo ukipiga mkutano hesabu ya pesa unaweza ona ukikuwa na mkutano wa mama tu 100, ukiangalia cost kawaida kawaida tu kuna 20,000 itaisha kwa hiyo time.
Yes.
Kwa hivyo obviously mi pia niko kwa wale wanajaribu kuhamasisha watu wasimame.
Jamii imeembrace walemavu? Uongozi wa walemavu?
Unajua
Kwa maoni yako?
Kuna ugumu kidogo. Unapata kwa mfano kama mimi ile 2017 vile nilikuwa nimeanza kusema nataka kusimama, watu walikuwa wananiambia unataka kusimama kiti na kuna zile viti zenu special. Kwa sababu kuna ile mafikirio ni kama mama akitaka kusimama anaambiangwa kwa nini usimame kiti ya MP na kuna ile kiti yenu special ya wamama, women rep. So unapata like mimi nikitaka kusimama watu wanasema si kuna zile vitu za watu disabled. Sasa kila mtu anadhani ile viti ya affirmative action tu ndio yenye unaweza kutaka kupewa.
Okay.
So hiyo ndo pia changamoto.
Neno lako la mwisho Beatrice, unapoondoka, kwa sababu sasa ningependa nipumue kidogo kisha niwaingize wenzako. Neno lako la mwisho siku ya leo.
Asante sana. Ningependa kuwahimiza walemavu wote katika hii nchi wajue kwamba sisi kama IEBC tunawatambua, sisi kama IEBC tunawahamasisha katika mambo yetu, na ni vizuri wajitokeze katika mambo ya masuala ya elections na masuala ya kujiandikisha kama wapiga kura, kwa sababu their votes really count. Kwa hivyo ni vizuri wajichukue wao kama tu wale watu wengine, wajue kwamba hata wakisimama wanaweza pigiwa kura na wanaweza wakashinda.
Thank you so much. Asante sana kwa kusema nami Beatrice Muli kutoka IEBC. Wanja, unapoondoka tunaweza kutumiaje mitandao ya kijamii kupigania haki za walemavu?
Asante Boni. Mi naweza sema kwanza, mi nikitumia mitandao yangu hiyo ya digital hiyo yangu ya Hummingbird, swala ya kwanza inakuanga kuna vile kwa hii mambo ya kupigania haki inaitwa self advocacy.
Unajieka, unaongea stori zako, watu wanaona hata kama uko na ulemavu wewe tu ni youth kama wale wengine, unaenda sherehe, unaenda entertainment places, unajaribu kujionyeshana kama wewe ni mtoto wa kawaida. Na pia Boni, naweza penda pia kuhamasisha media, hata kama tuko kwa media yako. Nime notice kwamba wakati mwingine watu wa media wakiandika stories za watu wale wako na disability, like kama leo kwa mfano, at least tumetuita, tumeongelea ile vitu tunaongelea, naweza kuwa na uhakika jioni kutakuwa na story tu ya ule mtu mlemavu mwenye ako na mashida, mwenye anateseka. Yani wanaportray mtu mlemavu ni kaa an object of pity. Wanatafuta mtu mwenye bwana hakuna, watoto ni wengi, ni mgonjwa. Okay, mi naweza sema media inaweza jaribu ikuwe inapeana a balanced narrative ya watu wako na disability, ndio ijaribu kuchange attitudes ya jamii. Na pia naweza sema tukienda kwa media advertisement, kwa mfano, Boni, najua unafanyanga advertisements, nimeshawahi kuona mahali kwa billboard ama kwa TV. Naweza sema pia kwa hizo advertisements, kama ni hii ya unga ya ugali, wakaeka hata katoto disabled. Unajua vile wanaletanga advertisement ya family, wakaeka hata kamoja hapo, inaweza kuwa a very good visual representation. Ati most families hazikuangi tu na katoto. Unajua hizo families za advertisement kunakuwa na kasichana na kavulana, mama na baba, lakini sio most families zinakuanga such perfect ati katoto kana harakisha, kanatembea, kanafanya kila kitu. So advertisement zikajaribu kuportray watu wako na disability positively, media, billboards, inaweza kuwa mzuri zaidi. Lakini nimefurahi, asante.
Excellency Reuben Kigame, mahali ulipo, I celebrate you on this day ya International Day of Persons with Disabilities. Na wale wote ambao wana ulemavu na wanawania viti mbalimbali, I celebrate you. Mheshimiwa Tim Wanyonyi, I celebrate you so much. Na natoa wito kwamba walemavu wajitokeze kabisa, kwa sababu ni haki yako, eti ni haki yako kama Mkenya mwingine yeyote. Nilikueleza kwamba leo katika Gumzo la Radio Taifa nitakuwa na wageni watano. Nishamalizana na wawili, nina wengine wawili wameingia ndani ya studio na nitakuwa na mwingine mmoja kwa njia ya simu. Tunaangazia siku hii tamu sana ya kimataifa ya watu wenye ulemavu ambayo ilianza kusherekewa mwaka 1992 na inatambuliwa na Umoja wa Mataifa. It's a very important day all over the world. Na kwa sasa basi nitamwalika mgeni wangu mwingine hapa ambaye anaitwa Dan Koech pamoja na Isaac ili tuweze kuzungumzia masuala mengine mawili matatu. Karibu sana Dan bwana.
Okay, asante sana.
Nimefurahi kukuona.
Asante, nimeshukuru.
Chamge?
Tena kabisa.
Misi?
Misi kabisa. Yeah.
Bwana Isaac, karibu sana pia.
Asante.
Yes, nianze nawe Bwana Isaac, unafanya na shirika gani?
Anafanya na shirika la watu walio na ulemavu, kwa kizungu inaitwa National Council for Persons with Disabilities.
Very well. Na Dan?
Asante.
Mimi ninafanya shirika ya society inaitwa Hope Disability Association ama inaitwa HODA ambayo inapatikana upande ya Uasin Gishu na North Rift.
Okay.
Yeah.
Dan, kuna kitu kinanibabaisha kidogo.
Yeah.
Sioni walemavu wengi wakijitokeza kutetea haki zao. Ni kwa nini? Wamepuuza tu ama ni kutojua?
Okay, asante Bwana Boni. Mimi nashukuru sana kwa hii nafasi umenipatia. Kitu ya kwanza ambaye walemavu wako nayo ni ile naweza sema ni lack of information. Alafu na ile platform pia ambayo hawajapata ya kujitokeza. Kwa sababu kule unapata kwamba wengi wako na matamanio, lakini ya kujitokeza maybe vile umesema kama ni kuwania hizo viti, lakini unapata ile the playing field haiko sawa kwao. Unaweza pata kwamba the cost of kufanyia campaign unapata iko juu sana, mpaka mtu anajaribu kuanza kufikiria, nikianza nitakuwa na pesa ambayo ndaweza kufanya hii campaign. Alafu pia ile fikira na ambayo society iko nayo kwa hao watu, kuna ile perception kwamba kuna ile wametengewa tu vitu, si lazima wakuje kwa kiwanja kama wao wengine, kama vile wanavyosema Wanja.
Kama alivyosema Wanja hapa.
Sasa kabla hajaingia kwa kiwanja unajua kwamba kuna ile kwanza ile tosa ambayo society imeweka. So kujikwamua kutoka hapo kwanza ndio inafanya watu wengi wanapata wanajiingiza kwa siasa. Yeah.
Allah.
Yeah.
Alright, na kwa maoni yako elimu ya mpiga kura imemfikia mlemavu kikamilifu?
Naweza sema ndio ama la kwa njia mbili. Okay, wacha nianze. Naweza sema bado, kwa sababu ukipata kwamba category ya walemavu, naweza kucategorize kwa walemavu kwa njia mbili. Kwenye wenye wako wanaishi kwa urban centers ama kwa mijini, na kuna wenye wanaishi wapi? Kwa rural areas ama pale mashinani. So unapata kwamba hao wenye wako kwa mijini wako at least na better chance ya kupata information kwa sababu infrastructure iko better, Maybe maredio wako na stima, wanaweza kusikia, wanaweza kuona, ama pia most of hizi vitu inafanyiwa mijini. Unapata kama hizi ma education, wengi hawaendangi wapi? Hawaendangi kwa miji, kwa villages huko mashinani.
Mashinani.
Wengi wanajaribu kwa sababu maybe ya cost na ile perception. So unapata wenye wana benefit zaidi ni wenye wako mjini. Tukienda wale ambao wako pale mashinani, unapata wengi hawana habari. Au kwanza maisha imekuwa ngumu, kwanza wanatafuta kitu ya kula. Sasa angalau bado unakuwa maybe wengi watu utapata maybe hawana stima ya kuweka TV, hizi maybe radio tu ni ile. So unapata kwamba bado, lakini I can say bado tuko mbali.
Bado. Very well.
Yeah.
Wacha nikugeukie Isaac.
Asante.
Mnafanya kazi nzuri kama NCPWD, eh?
Yes.
National Council for Persons With Disabilities, eh?
Disabilities, yes.
Lakini unadhani kwamba wakati umefika shughuli za shirika lenu zigatuliwe
Katika hali ya kukatuliwa already, kazi za National Council of Persons with Disabilities zimekuwa decentralized. Tuko katika kaunti zote 47. Kwa hivyo maybe ni kukatuliwa zaidi sipelekwe kwa constituency.
zaidi kama anavyosema Dan?
Chenye tumejaribu kusukumana nalo ni kwamba serikali itupatie fedha za kutosha ili tukuwe na officers wetu katika kila eneo bunge, kwa maana tukiwa na representation ya shirika letu katika eneo bunge ama sub county, hapo tutakuwa tumefikia watu karibu, kwa maana ulemavu na umasikini ni kama mandugu. So ni vigumu sana mtu ambaye ana ulemavu afikie mahitaji katika maybe katika hali ya county ama kwa national hapa Nairobi.
Aha.
Yeah.
Na nyinyi kama NCPWD unaweza sema mmeafikia ufanisi upi katika kutetea haki za walemavu?
Katika hali ya kufanikisha haki za ulemavu, cha kwanza vile nimesema, kulingana na katiba ya Kenya, vifungu kadhaa vinaongea kuhusu haki za ulemavu, na shirika la kitaifa la walemavu lina sheria zake ambazo zilisainiwa na Mheshimiwa Mwai Kibaki 2003. Tumejaribu sana kama shirika, tumekuwa na wafanyakazi saizi tuko zaidi ya wafanyakazi 120. Tuko katika kaunti zote 47. Tuko na programs ambazo zinafikia watu ambao ni wa ulemavu katika Kenya hii. Tunawalipia karo shuleni, tunawapatia vifaa za kutumia kama ni wheelchair, prosthesis, white cane. Tuko na program inaitwa ALPO financing, kwa maana ukisoma sheria ya tenders kwamba tuna kazi za tenders za kiserikali, 30% ni ya vijana, wanawake na watu ambao wako na ulemavu. Wanapopewa tenders, tuko na LPO financing. Tumejaribu sana kufikia katika ile upungufu ambao tuko nao. Tumejaribu sana. Ukiangalia saa hizi tunalipia watu karibu watu 320 kila mwaka kwenda kusoma sign language na kupitia KISE. Kwa hivyo kama ni wale ambao wako na upungufu na ulemavu wa kusikia na kuongea, shirika la kitaifa la walemavu linalipia watu kwenda kusoma sign language. Alafu pia kwa sababu ya kufanya disability mainstreaming kuwa an indicator kwa performance contract, kila shirika la kiserikali kila baada ya miezi 3 huwa inatuma ripoti na kuonyesha ni vitu gani wamefanya ili kusaidia watu ambao wako na ulemavu katika sehemu zao za kazi na wale ambao wanakuja na kutafuta services katika mashirika yao.
Alright. Dan, unakubaliana na Bwana Isaac?
Yeah, Bwana Isaac kweli amesema National Council for Persons Living with Disabilities wamejaribu, lakini bado kuna kazi kubwa bado suppose bado wafanye. Naweza patia in a scale of 1 to 10, naweza kuwapatia 6. Lakini bado kuna kazi.
Ni gani hiyo imebaki?
Mimi najua kwanza unapata kwamba maybe bado wapatiwa pia wafanyiwe. Mimi najua kweli wako na plans mzuri ya kusaidia walemavu, lakini pia unapata pia hao pia wako underfunded.
So unapata kweli wako na maplan mzuri na mikakati mzuri, lakini unapata kwamba pesa yao haijafika pia, lakini plan zao ni mzuri.
Alright. Tuna celebrate International Day of Persons with Disabilities na ninazungumza na wageni wangu ambao ni second batch. Nazungumza na Dan pamoja na Isaac hapa. Sasa nataka nimwingize mgeni wangu wa mwisho kwa njia ya simu, naye ni Teresia Koskei. Tusikie maoni yake ni yapi kuhusiana na walemavu na uchaguzi, alafu turejee tumalizie.
Yes, how are you?
Na, fine, naitwa Boni Musambi kutoka Radio Taifa.
Yes.
Yes, nazungumza na Teresia.
Yes, Teresia speaking.
Ningependa tuzungumze kwa kifupi kuhusiana na siku ya leo, eh?
Yes.
Kwa hivyo shikilia simu yako hivyo hivyo.
Yeah.
Madam Teresia, umeamkaje?
Hello?
Umeamkaje, Madam Teresia?
Yeah, niko salama. Niko salama kabisa.
Very good. Sasa unafanya na shirika gani, Madam Teresia?
Nafanya na Moi University as a lecturer, but I've been working with Global Civic Sharing and the Disability Awareness Education.
Okay. Sasa ni changamoto zipi ambazo zinatarajiwa au ambazo watu wenye ulemavu hukumbana nazo hasa wakati wa uchaguzi?
Mara nyingi ningependa nianze kwa kusema hivi, kila Mkenya ako na right ya kuvote na sauti yake kusikika. Lakini vile inavyoendelea katika nchi yetu ya Kenya, kuna obstacles kadhaa, kuna changamoto. Ya kwanza ni voter registration ama voter registration form.
Naam.
Mara nyingi utakuta ya kwamba wanaishi na ulemavu hawajasoma ya kutosha, and then hata kama wamesoma kupata hizo forms, kwa sababu hawajapata awareness, huwa changamoto kabisa. At the same time, voter registration centers ni mbali na hawana ile awareness ya kwamba kura zitapigwa nyakati fulani. As a matter of fact, I think nitachanganya Kiswahili na Kiingereza. As a matter of fact, we are not in mainstream when it comes to voting and registration of voters.
Yes.
Yeah, so polling stations are inaccessible so that even those who are able to register, voting becomes another challenge because they may not access the polling booth. Unagundua ya kwamba polling booth ni ya watu wenye wamesimama. Hata mara nyingi mtu mwenye ako na changamoto na anatumia wheelchair hawezi fikia hapo kwa urahisi.
Okay.
Hapo ndio inakuwa changamoto tena zaidi.
Na kwa kifupi sana Madam Teresia, unadhani IEBC imefanya vya kutosha kuhakikisha haki za walemavu zinaheshimiwa wakati wa uchaguzi?
To access those voting, yeah. Ninaweza sema ndio kidogo, lakini la to a large extent, kwa sababu in as much as wanasema they've registered people with disabilities, wengi hawajafikiwa katika mashinani, kwa sababu wengi wao hawawezi wakaenda kuregister katika those long queues and the like. Na pia ikifika huko mahali pa kupigia kura hawajasensitize the polling clerk. Wengi hawana, they don't have patience with people living with disabilities because they don't have the sensitization. So besides kusema you can jump the queue, hiyo mengine yenye wameongezea, because sometimes utakuta, me, I've been voting since 1997. I'm also living with a disability. So when I started voting in 1997, I queued like everybody else. In 2002, I queued like everybody else. But by 2007, there was some improvement. At least walikuwa wanasema watu wenye wanaishi na ulemavu wakuje huku mbele.
Okay.
Yes. Otherwise, mengine haya wajafanya mengi, huwezi pata sign language interpreters, huwezi pata braille services, huwezi pata mtu mwenye anasaidia walemavu kusonga from one place to another, particularly those who are living with physical disability.
Okay. Alright. Nashukuru sana kwa kusema nawe Madam Teresia Koskei na nakutakia kila laheri na I celebrate you on this day.
Yeah. Okay, thank you so much.
Asante. Teresia Koskei ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Moi akisema nasi kuhusiana na swala zima la ulemavu na uchaguzi. Dan.
Reaction yako baada ya kumsikiliza Teresia?
Yeah, Madam Teresia hapo amegonga ndipo, kwa sababu unapata kwamba kuna high literacy ama ile kuto inaitwaje kwa Kiswahili, high literacy vile madam amesema, unapata kwamba walemavu wengi kuanzia wakiwa wadogo, unapata kwamba wengi hawakuweza kusoma. Kwa nini? Wengi unapata kwamba mobility, unaweza pata kwamba hawakuwa na vifaa ya kutumia kwenda shule, kama mtu mwenye alikuwa anahitaji kama wheelchair, unapata most of the schools iko mbali. So unapata mtu anajaribu kung'ang'ana kwa ile hali yake ambayo iko. So unapata wengi, hakuna namba wengi wa kusoma. Na ule unyanyapaa ambaye iko kwa jamii. So unapata wengi walifika tu hapo wakaachia hapo shule. Alafu pia amesema maneno ya accessibility. Hapo na agree naye sana kwa sababu unapata kwamba accessibility kwanza tumesema kwanza distance ni mbali. Alafu unapata kwamba tuko na challenges mingi. Kama unapata kwamba kuna watu ambao hawaoni, unapata kwamba most of these papers, hizi papers ya kutumia kwa haijaweza kuwa capture in such a way that wenye waoni wanaweza kama braille papers bado wanatumia. Na pia unapata kwamba pale kwa kituo hatuna sign interpreters. Mandugu zetu ambayo wako na shida ya kutosikia, unapata kwamba hawana ile interpreter ambayo anaweza kufanya nini, kwa interpretia ama kwa kutumia sign language ndio waweze kufanya nini. So bado kuna kazi hapo.
Very well. Isaac, tunapotamatisha siku ya leo ni siku muhimu. Ombi lako moja tu kwa niaba ya walemavu wote nchini Kenya.
Ombi langu moja kwa niaba ya walemavu wa Kenya ni tuhusishwe. We must be involved. Maneno ya kutumiwa kama booth wakati wa sherehe. Unaona kwamba mipangilio imekuwa, ukienda kwa county kuna sherehe za kusherehekea watu ambao walio na ulemavu. Ombi langu moja, tuhusishwe. We must be given space. Tusije tukatumika. Ni lazima tuhusishwe kwa kila jambo na tupewe nafasi. Tukipewa nafasi tutawakilishwa.
Very well. Dan, ombi lako?
Okay, vile ndugu yangu amesema kweli, kwa hizi ma processes unapata kama kuanzia kwa kama hizi maneno ya voting processes, unapata kwamba chama mingi ama political parties wajaweza kutenga the disability league ama kitengo cha walemavu ambayo inafanya nini, inashughulikia. So tunataka tuhusishwe vile ndugu amesema, na pia lazima pia tuwasikie vile sisi wenyewe tunasema. Walemavu pia wapatiwe sauti ya kujieleza, kwa sababu wasiassume tu kwamba watu ni hivi. Kuna ile presumption kwamba huyu amekaa hivi. Sasa unapata kwamba unaweza kusaidia kwa ile njia ambayo uko unahitaji. Otherwise tunashukuru Global Civic Sharing kwa kutupatia platform ya kusherehekea hii siku na pia kutoa ile tulikuwa nayo.
Okay.
Yeah.
Thank you so much.
Asante.
Nami kama Boni Musambi kwa niaba ya Radio Taifa natoa wito kwa jamii ikubali ndugu zetu walio na ulemavu kwamba si watu wa kuhurumiwa, ni watu walio na haki zao na zile haki zilindwe.
Kabisa.
Na nizungumze na watu maalum wanaomiliki majengo ama mijengo mbalimbali. Lazima kisheria mijengo hiyo iwaselehi ndugu zetu walemavu. Watapitisha wapi wheelchair? Watapitisha wapi? Watapanda aje stairs? So tafadhali haki za walemavu zishikiliwe na waheshimiwe. Thank you so much kwa kuja katika studio.
Asante sana.
Asante sana Global Civic Sharing kwa mazungumzo haya.